Rais William Ruto amewakashifu viongozi wanaopinga kukodiwa kwa viwanda vinne vya sukari akisema ni sharti viwanda hivyo viendeshwe na wawekezaji wa kibinafsi. Akizungumza Ikulu, Rais Ruto amesema kuwa taifa linapania kumaliza uagizaji wa bidhaa nje kwa kufufua viwanda vya humu nchini. Haya yanajiri huku ripoti za hivi punde zikibashiri kupungua kwa kiwango cha miwa inayosagwa kwa sukari. Laura Otieno anaarifu.
Kufuatia sokomoko kuhusu ukodishwaji wa viwanda vya sukari, Rais William Ruto sasa amepasua mbarika na kusema kuwa wawekezaji wa kibinafsi wataendesha viwanda hivyo. Ruto akiwashutumu baadhi ya viongozi kwa kutozingatia masuala ya wakulima na wafanyikazi ambao wamehangaika kutokana na utendakazi mbovu wa viwanda vya Sony, Chemelil, Nzoia na Muhoroni.
I am very happy with the progress that has been made. Kuna viongozi ambao wanataka kuweka watu katika umaskini. Unaona mtu anaenda kupinga ati factory ya sukari should not be leased. I am prepared to put my name on the line because I know we are doing the right thing.
Hata hivyo, ripoti ya hivi punde kutoka idara ya kilimo ya Marekani inakadiria kupungua kwa uzalishaji wa sukari humu nchini mwaka ujao. Ripoti hiyo ikisema kuwa upungufu huo utachangiwa na uhaba wa miwa, kwani ni ekari 150,000 ambayo itavunwa miwa ikilinganishwa na ekari 190,000 iliyovunwa mwaka uliopita. Rais Ruto akisema kuwa suala hilo litaangaziwa vilivyo.
We have an additional 200,000 acres of land planted under sugarcane. Hii sukari tumekuwa tukiimport for the last 40 years. This year we imported the least. Next year pengine by 2027 we will not be importing sugar to Kenya.
Kenya inahitaji ya tani milioni 1.1 ya sukari kila mwaka. Kwa sasa taifa linategemea uagizaji kutoka mataifa ya COMESA ili kutosheleza hitaji hilo. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.